Mkono. Mani. Naomba mwache. Mwachie.
Mteule wangu mtukufu, lakini natakiwa kumrudisha Malkia kwenye uwepo wako. Lakini pia kumbuka kuwa anapaswa kutii sheria bila shuruti, na hawezi kuondoka hali ya kuwa mteule wangu hujamaliza kuongea.
Ni kweli. Lakini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Matatizo yaliyokuwepo kwenye kijiji chetu ni makubwa sana. Huenda hakuna binadamu atakayekuwa amebakia.
Makosa haya anayestahili kupewa adhabu ni wewe na wala sio wanakijiji. Maana nilikwambia unipatie kile kitabu, lakini hukutaka kunisikia.
Ndundu, haya yameshapita. Tuangalie ni jinsi gani ya kutatua swala hili.
Unajua wewe ndio chanzo cha mimi kutoka kwenye boma langu na kuja kuishi kwenye koo ambayo hawajui nimetokea wapi.
Najua yote hayo na ndio maana Mungu katukutanisha ili tuondoe tofauti zetu. Ila sasa cha kushangaza, tangu nije hujanionyesha mjukuu uliotoroka naye.
Dada, kiukweli sina majibu sahihi ya kukupa, maana sikufika naye katika kijiji hiki na sijui kama yuko hai au alikufa, maana tulipotezana naye katika mazingira ya kutatanisha.
Jamani mjukuu wangu, hivi usingeondoka naye ungepungukiwa na nini?
Yameshatokea, hakuna namna, na nimefanya jitihada ya kumtafuta bila mafanikio.
Yote ni sawa. Nashukuru kukutana na wewe. Naomba tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kutatua matatizo kijijini kwetu.
Ni lazima mtu aende katika nyumba yako kukileta kile kitabu, ila pia nafasi ya mtu kurudi akiwa hai ni ndogo, misili ya ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Bibi, tangu mchana nakutizama, naona haupo sawa kabisa, na sijajua umekumbwa nini mpaka katika hali kama hiyo.
Zinda, kwani bibi anaonekanaje? Analia ama?
Hapana, hali, lakini sura yake imekosa furaha kabisa. Labda tuambie, amekutwa nini katoesha furaha yake?
Zindela, laiti ungenisikiliza usingefikia kuwa na hiyo hali ambayo unayo, na mimi pia nisingekuwepo hapa kwa sasa.
Bibi, tamaa zangu ndo zimepelekea mimi kuwa katika hali hii. Najua ni kiasi gani nimewagharimu wanakijiji kwa kuwasababishia kifo kwa tamaa zangu.
Sidhani kama huu ni muda wa kuendelea kulaumiana, zaidi ya kufikiria namna gani ya kuweza kukomboa kijiji chenu na kurudisha amani kwa wanakijiji wote.
Kijana, unaonekana mwenye hekima na heshima. Mungu akubariki na wazazi waliokuzaa na kukulea, ila amani katika kijiji chetu haitopatikana tena.
Bibi, sasa ni kwa sababu gani unasema hivyo? Aliyekuwa unajua wale wanakijiji hawana hatia.
Ili kukomboa kijiji chetu ni lazima kile kitabu kilicholeta matatizo kipatikane, na kupatikana kwake ni kugumu zaidi ya uhai wa binadamu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ni lazima kujitoa sadaka kwa nyama ya mlalo, na yeyote atakayeingia kwenye kijiji kile hatorudi akiwa hai.
Hamna mtu mwingine zaidi ya mimi. Napaswa kwenda kukitafuta kile kitabu, na kama nikikipata basi nitarudi, na kama nikishindwa kukipata basi nitakuwa nyama ya malalo, kwa sababu mimi ndo sababu ya haya yote. Napaswa kulipia.
Sitakuwa tayari kumwona mwanamke anaenda kupambana ingali mimi mwanaume nipo. Nitakwenda mimi. Kama nitafanikiwa kuleta hicho kitabu itakuwa sawa. Nisipofanikiwa basi acha nikawe mimi nyama ya malalo kama ulivyosema.
Naisha, malkia wa kiini cha himaya ya moyo wangu. Hakika katika himaya yetu ya Miwaya hakuna mwanamke mrembo zaidi yako, na ndio maana nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mimi ni mwanaume shupavu, nilitaka kudhihirisha ushujaa wangu mbele yako. Naisha, hayo yote nafanya kwa ajili yako. Tafadhali naomba japo nifikirie.
Siri ya moyo aijuaye mwenye moyo. Sihitaji upigane kwa ajili yangu,
Mwandani wangu Naisha, hayo yote ni kwa sababu nakupenda Naisha.
Libarikiwe jina lako, malkia wa moyo wangu, Naisha. Awali ya yote niombe radhi, kwani sikuwa na njia nyingine zaidi ya kupambana ili kulinda penzi langu juu yako. Nakupenda sana Naisha, na nisingeruhusu malkia wa moyo wangu kumilikiwe na kijakazi Manu. Naisha, tambua hisia zangu juu yako. Nakupenda Naisha,
lakini mimi sihitaji upigane kwa ajili yangu. Siri ya moyo haijuai mwenye moyo.
nakuelewa sana Naisha, ila mimi nipo hapa kwa ajili yako. Katika mai ya Miwaya, mimi ndiye mwindaji bora zaidi, na nipo tayari kwenda msitu wowote ule kukupatia kitoweo cha aina chochote kile utakachohitaji. Uwe na wakati mwema Naisha.
Zinda, we Zinda, mara hii umesharudi nyumbani jamani. Asa mbona unijibu? Mi sipendi hivyo bana. Bila shaka kuna mtu pembeni yangu, lakini nataka kuongea. Naomba uniambie we ni nani na unataka nini?
Zindela, kumbe ni mwepesi wa hisia na ni jasiri kiasi hicho.
Mayanda, kwa nini umekuja kimya kimya na kunisogelea kiasi hiki?
Sikuwa na nia mbaya, ila nilikuwa na dhumuni la kujua ujasiri wako, na kosa kubwa nililolifanya ni kupuliza filimbi nikijua Zinda atanipokea.
Karibu. Zinda na bibi wametoka, ila watarudi muda si mrefu.
Hilo halina shida. Cha zaidi nimefurahi kuona tabasamu la moyo wako.
Tabasamu la moyo?
Mbona umenijibu kiukali? Nazungumza kuhusu Zinda. Toka umefika kwenye kijiji chetu, Zinda amekuwa ni mtu mwenye tabasamu.
Mayanda, nahitaji kujua zaidi juu ya Zinda. Ina maana toka nimefika hapa kijijini, Zinda amekuwa na furaha zaidi kuniona.
Kweli wote siku zote tumekuwa tukikimbizana na wanyama pori, ila tatizo kubwa hajawahi kutabasamu mbele ya mwanamke. Mimi ni mjinga sana. Badala ya kueleza hisia zangu juu ya huyu mwanamke, namsifia mwenzangu. Na mbona amekuwa mwenye furaha baada ya kusikia sifa hizi? Ina maana anampenda Zinda ama?
Mayanda, mbona umekaa kimya? Endelea kunisimulia. Nahitaji kusikia zaidi kuhusu Zinda. Na natamani siku moja mboni zangu zipate nuru niweze kumuona.
Stori kuhusu Zinda zipo nyingi, ila huu muda ni kwa ajili ya mawindo. Nitakusimulia kwa wakati mwingine, ila na imani windo langu limekosa shabaha kwa upinde nililorusha.
Unamaanisha nini Mayanda? Hali ya kuwa hata hapo hujaingia kuwinda.
Ni vigumu kunielewa. Nitatafuta muda ili niweze kukuelewesha.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivyo?
Utamwambia Zinda nikute mawindoni.
Baba, kila nikiwaangalia wewe na kaka, naona kama hampo sawa. Kuna tatizo gani?
Mwanangu, unajua ni kiasi gani katika kijiji hiki naheshimika, mpaka mwanangu imepelekea kuwa mteule wa chifu. Ni kwa heshima niliyo nayo, na kuna wengine wanaitamani hii nafasi.
Baba, na hilo ndio linalonipa wasiwasi, maana umetumia muda mrefu kutengeneza heshima ya hapa kijijini. Iweje leo ipotee kwa siku moja tu?
Mnajua mimi sielewi mnachozungumzia. Naona kama kuna fumbo ndani yake.
Hakuna fumbo, ila kaka yako ndio anashindwa kunielewa, na mimi siwezi kuteketeza familia yangu.
Kisa heshima.
Baba, ulikuwa uko tayari kwa wengine kuwateketeza, lakini sio ndugu zako. Nafikiri umesahau asili ya kijiji chetu huwa kinakata mbele na nyuma.
Nyoka, unapoongea na baba yako jaribu kupunguza ukali wa maneno, sio unatumia wadhifa wako na kuongea tu.
Mwacha aongee. Hayo ndio malezi niliyompatia.
Baba, natamani kujua ni ndugu gani mnaowazungumzia na wamefanya kosa gani mpaka waadhibiwe.
Hilo sio nililowaitia. Wanangu, mmoja wenu nataka nimtume aende kijiji nilichotoka. Japokuwa najua kuna furaha na huzuni ndani yake, ila kwa sababu najua hakuna mtu mwingine anaweza kuingia katika kijiji kile zaidi yako wangu.
Baba, unasemaje? Na una maana gani kusema hivyo?
Mbona mimi sielewi? Ni kijiji gani tena iko baba?
Nyoka, nimekulea kama shujaa. Endapo utafanikiwa kwenda kuleta nilichokuagiza, basi tutakuwa mashujaa wa falme zote.
Rafiki yangu, unajua kilichotokea katika kijiji chetu?
Naam. Hapana, bado sijajua.
Kuna wananchi wameingia katika kijiji chetu ambao hata hawafahamiki.
Wewe umejuaje?
Mwanangu Nyoka amekuja kuniambia. Alafu cha ajabu, mume wangu ndo anawashikia kifua.
Basi tusubiri mteule wa chifu tuone atachukua maamuzi gani.
Sawa.
Poleni na karibuni sana. Bila shaka mlipotoka mmekutana na Mayanda,
Hapana. Na kwa nini unauliza hivyo?
kwa sababu kuna muda alikuja kuwaulizia na nikamwambia kuwa mmetoka.
Wewe Mayanda na Zinda, msipokuwa pamoja huwa hamjisikii vizuri.
Ni kweli, mara nyingi tupo karibu kama upinde na mshale, ila kwa sasa nahisi najifunza kitu juu ya familia.
Kwa nini mnasema hivyo?
Ninapozungumzia familia, najihisi kama mtoto mwenye laana na mikosi niliyotelekezwa na wazazi wangu.
Pole sana mjukuu wangu, japokuwa wazazi wako walikutelekeza. Ni makosa makubwa sana walioyatenda, na usiwalaumu sana. Imani yangu mimi inanituma, ipo siku atakutafuta.
Nawachukia, tena nawachukia sana. Bibi, ninapomzungumzia mama na baba, nahisi moyo wangu unararuka vipande vipande. Nimeishi kama mnyama pori ndani ya msitu. Jua langu, mvua yangu, mazao na matunda ya shamba ndio alikuwa chakula changu ndani ya miaka 10 yote, mpaka nikafanikiwa kuingia katika hichi kijiji. Nilikutana na watu wakiwa na familia zao na nikakubali mimi kuwa kijakazi wao. Leo hii simhitaji huyo mama wala baba.
Pole sana Zinda, umepitia matatizo makubwa sana.
Zindera, huyo unayeongea naye hayupo muda mrefu.
Ameondoka bibi.
Ndiyo
Sasa ni kwa nini umeruhusu ameondoka? Aliyekuwa unajua yuko sawa, ungemzuia.
mjukuu wangu, yule ni mtoto wa kiume, nisingeweza kumzuia.
Ulindela ima mkombozi, Imngerwa velele bashanshalasha ulindila era manyauza unyandomo kero amukanile venyinga kyomolo magoti unyandomo ye muchongile mama zinda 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 mayo zinda zinda ma zinda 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 ma zinda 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 ma